Tanzania ikiungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya mtoto wa kike, wadau wa elimu pamoja na jamii wameaswa kujikita katika kumpatia elimu ambayo imeelezwa kuwa itakuwa mkombozi wa dhati na kumjengea misingi mizuri ya maendeleo yake. Ushauri huo umetolewa na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima wakati taasisi hiyo ilipoadhimisha siku ya mtoto wa kike na kueleza kuwa taasisi imejipanga katika kuandaa mipango mizuri ya elimu kwa mtoto wa kike, hususan waliopata ujauzito ili waweze kutimiza malengo yao ya kielimu.
Tulitoa fursa kwa watoto wa kike 300, watoto wa kike 116 waliweza kujielimisha hatua ya kwanza kwa kufanya mtihani wa maarifa na 116 wamepita, sasa wanajiandaa kufanya mtihani wa kidato cha nne. Lakini huo ni mfano mmoja tu. Tulishakuwa na mfano mwingine kule Shinyanga, watoto wa kike ambao walikuwa wamekatiza masomo kutokana na ujauzito.
4 mpaka 2017 wanafunzi ambao ni wasichana tunalenga, ambao walikuwa wamekosa fursa sekondari, hadi leo hii wameshamaliza wasichana takriban 67,000, zaidi ya 67,000 wamenufaika na mpango wa elimu ya sekondari nje ya mfumo rasmi.
Lakini pia mtoto wa kike kama ana wiwa kufika chuo kikuu kupitia elimu ya watu wazima, anapata elimu ya sekondari, na elimu ya sekondari wanatoa mpaka kwa masafa marefu. Kwa hiyo mtoto wa kike anaweza akapata elimu ya sekondari kwa masafa, anaweza akaja hapa kwenye chuo akapata elimu.
Na mtazamaji, hao ni wadau wa elimu ya mtoto wa kike. Tukiachana na taarifa